Idara ya Elimu, Tafiti na Uwekezaji katika Mamlaka ya Mji Mkongwe wakishirikiana na Mamlaka ya Hifadhi ya Bahari pamoja na taasisi nyingine wamefanya usafi katika pwani ya Ufunguni, wilaya ya Mjini Magharibi. Akizungumza baada ya usafi huo, mkurugenzi idara ya Elimu, Tafiti na Uwekezaji katika Mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar, Mheshimiwa Asha Ali Hassan amewataka wakazi na watumiaji wa bahari kulinda na kuhifadhi bahari ili kutunza mazingira. Pia amesema mamlaka imejipanga katika kuweka kibebea taka kila eneo ili kuepusha taka kuzagaa ovyo ufukweni mwa bahari pamoja na maeneo yote ya mji huo. Omar Hakimu Fumu ambaye ni mhifadhi wa hifadhi ya bahari amesema ili uchumi wa bluu ukue ni lazima ufukwe zote ziwe safi kusaidia kukuza Zanzibar, na amewataka watembezi wa watalii kuachana na kutupa taka ovyo baharini ili kutunza mazingira.
Naitwa Asha Ali Hassan, ni mkurugenzi wa idara ya elimu, utafiti na uwekezaji katika mamlaka Mji Mkongwe. Tupo hapa leo kwa ajili ya kufanya usafi pamoja na watu wa uhifadhi wa bahari. Imekuja hii kama kutengeneza platform ya kutengeneza mazingira. Kwa hiyo kama sisi mamlaka Mji Mkongwe ni watu wenye mji, ni wenye dhamana ya kutunza mji, kuhifadhi na kuulinda. Kwa hiyo hatuna budi kushirikiana na wadau, taasisi mbalimbali, NGOs katika kutengeneza haya mazingira. Kwa hiyo tumekuja hapa leo katika eneo la Funguni, kwa maarufu ni Pwani Mbovu, na tumepaona sisi wenyewe hali halisi ilivyo, taka nyingi, kumekuwa kuna uharibifu mkubwa. Kwa hiyo tunawataka hawa wavuvi, watumiaji pamoja na wakazi wa Mji Mkongwe, hususan wa eneo la Malindi, wao ndio walinzi wakuu. Wanatakiwa watunze mazingira wanapomaliza kufanya mambo yao ya uvuvi, wanapovipaki vyombo vyao. Kwa hiyo wanatakiwa hizi taka zote wazikusanye sehemu maalum, kuzitia kwenye mabin makubwa and then kusubiri gari ziende kutupwa, kuliko hivi kuzitawanya hizi taka na kuzitawanya tawanya, kwa sababu hali halisi sasa kabisa wanaharibu mazingira ya bahari. Kwa hiyo wito wangu natoa kwa jamii pamoja na wakaazi na watumiaji wa huu Mji Mkongwe wanaotumia kwa njia moja au kwa njia nyingine, tulinde, tuhifadhi mazingira ya bahari kama Mheshimiwa Rais mwenyewe anavyotaka kutuambia, mji ni usafi na usalama. Kwa hiyo tushirikiane.
Naitwa Omar Hakim Fum, mimi ni Marine Park Warden. Tunaangalia hifadhi zote tano na hasa hasa tunatekeleza uchumi wa bluu. Kama mnavyojua kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina hii sera uchumi wa bluu endelevu. Hasa uchumi wa bluu endelevu ili uende vizuri, lazima tuangalie pia utalii endelevu. Na tunaangalia hivi kwa mambo chungu mzima. Kwa mfano hifadhi tano za taifa za Zanzibar, hizi zote ni muhimili wa uchumi wa bluu kama ni uti wa mgongo. Kwa hiyo ili tupate uchumi wa bluu endelevu lazima fukwe ziwe safi. Kuwa safi fukwe manake ni kivutio cha utalii. Na tukizingatia hapa tulipo ni Mji Mkongwe. Kwa hiyo Mji Mkongwe una mamlaka ya Mji Mkongwe. Nafikiri tukiona watu wana uniform hao wote wamejitolea. Kwa hiyo kwa kushirikiana na uongozi wa mamlaka ya Mji Mkongwe, hifadhi ya taifa hapa Zanzibar, pamoja na idara ya uvuvi, idara ya hifadhi za baharini, ZEMA, sote tumejumuika pamoja hapa kwa lengo la kusafisha sehemu yetu hii kama unavyoona. Na hili zoezi litakuwa endelevu kwa fukwe zote kwenye hifadhi tano za taifa Unguja na Pemba, ili tupate uchumi wa bluu endelevu kwa fukwe safi, na Mji Mkongwe ni Cultural Heritage Site. Kwa hiyo haya ndio mambo muhimu katika uchumi wa bluu endelevu. Na katika uchumi wa bluu endelevu, kusema kweli, hizi hifadhi za taifa, matumbawe baharini yakiwa hayavurugu kwa uvuvi haramu, na tukawa watu wetu, kwanza kuna tatizo la magaidi wengine si waelewa, wanatupa takataka ngumu na zile nyepesi baharini. Unapotuka zile takataka baharini zinakuja moja kwa moja huku ufukweni. Kwa hiyo tunasafisha, kama wale akili zao hazijabadilika wakaelewa kwamba zile chupa, maganda matikiti, maganda ya mananasi wakitupa kule yanarudi yanachafua tena ufukwe. Kwa hiyo wawe na tabia ya kuona kwamba tukitupa kule basi tunaharibu utalii wetu endelevu. Kwa hiyo wito wangu ninaotoa mimi kwamba hili zoezi litakuwa endelevu na mameneja wote hifadhi tano wamejipanga pamoja na idara zetu ZEMA, mamlaka Mji Mkongwe, tutashirikiana kwa sababu hakuna siri ya mafanikio ya uchumi wa bluu endelevu isipokuwa ni mashirikiano. Kwa hiyo kwanza nashukuru sana kwamba tumeshirikiana vizuri, wengi wamejitokeza. Asante sana.
Nikiripoti kutoka VOP TV, ni mimi Rayyan Hamadi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.